Tuko hapa wote, idara zote, tukiwa na viongozi wa tuktuk na president wa network ya tuktuk katika Kenya mzima, tukipeana ujumbe wa kuwa na ule nidhamu katika barabarani.
Kuna haja ya kuzingatia usalama wa barabarani wakati huu tunapoelekea msimu wa sherehe za Krismasi. Ni kulingana na naibu meneja NTSA mkoa wa Pwani John Pateroi, ambaye alisisitiza kuwa madereva wanafaa kuwa makini, akitaja kwamba wataendelea kupiga doria ili kuhakikisha usalama wa barabarani umezingatiwa ipasavyo. Akizungumza wakati wa kuapishwa kwa viongozi wapya wa tuktuk katika kaunti ya Mombasa siku ya Jumamosi, ambapo alikuwa ameandamana na viongozi wengine wa usalama, Pateroi aliwataka waendesha magari wote waepuke kuendesha vifaa hivyo wakiwa wamelewa.
Yangu tu ni kuwahimiza Wakenya kwa jumla kwamba wakati huu tuwe waangalifu, tuendeshe magari kwa mwendo ambao unaofaa, tuepuke na kuelewa na kuendesha gari ukiwa umelewa, kwa sababu sekta yetu ya National Transport and Safety Authority tukishirikiana na idara ya polisi tutaendelea kufanya operation katika barabara zetu, especially the main highway hii ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi, Malindi, Mombasa na pia ya kuelekea Ukunda, ili tuweze kuhakikisha kwamba watu wanatii zile sheria za barabarani.
Ombi langu, huu ni msimu wa festive season, usafiri ni mwingi. Ombi langu tujali maisha, uwe driver, uwe mpita njia, madriver zetu wawe waangalifu katika safari, wasitumie pombe, waangalie mwendo ule wanaosafiri, si mwendo wa kasi, tufike salama.
Ni wakati huo ambapo Salim Suma aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa tuktuk kaunti ya Mombasa alisema atahakikisha anashirikiana na serikali ya kaunti ili kuleta mabadiliko katika sekta ya tuktuk, akionya kuwa wale madereva ambao watakiuka sheria watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Tahakikisha ya kwamba kwa kila dereva yoyote anafanya kazi na tuktuk Mombasa atakuwa ni dereva mwaminifu na atakuwa ni dereva ambaye atakuwa anajulikana na anafanya kazi kisheria, kwa sababu nimeona mambo mengi ambayo imekuwa sasa tuktuk hata imekuwa sio kazi na bali tuktuk ni kitu ya kutegemea. Mimi kama chama nilichukua majukumu na saa hii naomba nitabadilisha, na matarajio yangu ni kubadilisha na kushirikiana na serikali ya Mombasa ili kubadilisha tuktuk vile ambavyo kwamba inafanya kazi, mabadiliko ni yafanye. Na dereva yoyote ambaye kwamba hakuja kikazi bali alikuja kimalengo yake, tahakikisha ya kwamba madereva hao utakabiliana nao kuwapeana kwa mikono ya serikali ili hao wazuri waweze kuendelea, wale wabaya tuwatoe kwa tuktuk.
Kwa upande wake Vincent Were ambaye ni kiongozi wa tuktuk kitaifa alisema kuwa kuna mipango ya kuhamasisha wanatuktuk kufanya kazi kwenye makundi yaliyosajiliwa kisheria ili kuwezesha madereva wote wa wamiliki halisi wa vifaa vyao.
Tuna mikakati ya kufanya sensitization, kuhamasisha wanatuktuk wote Mombasa umuhimu wa kufanya kazi chini ya makundi yaliyosajiliwa. Tukapofanya hivyo, tutavutia wawekezaji watuwekee viwanda, watupee hela kwa riba ya chini, tupate kusaidika. Nia yetu zaidi ya yote ni kutransfer yule dereva awe owner, from driver to owner. That's our slogan. Kwa hivyo ofisi mpya ina jukumu la kuweka welfare iwe sawa, lakini tuungane pamoja na ofisi ya kitaifa kusaidia driver awe owner. Tutakapokamilisha hilo, basi roho yetu itatulia.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.